Of course, moja kati ya vitu ambavyo inabidi nikufahamishe ni pamoja na story ambayo inamhusu Nay wa Mitego. Tunafahamu jana Alikiba alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa ikiwa ni tarehe 29 mwezi Novemba 2020. Ile ilikuwa ni siku ambayo Alikiba watu wengi sana walimuishi na nini, lakini pia kumekuwepo na comments tofauti baada ya Nay wa Mitego kumpost Alikiba na kumuish happy birthday siku ya jana. Sasa comments za kitofauti ni kwamba wengi wakimuita jamaa mnafiki na vitu kama hivyo. So utafahamu mengi zaidi kuhusiana na hiyo story, lakini kubwa zaidi na kukumbusha, kama bado huja subscribe kwenye channel yetu, basi fanya hivyo kwa kusubscribe sasa hivi, kubonyeza alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari yoyote ambayo inapanda kupitia Jay Media. Sasa Nay wa Mitego tunafahamu amekuwa kimya kwenye game ya muziki kwa muda mrefu sana, yani jamaa amekuwa kimya sana, nikapotea hapa kati, hatujamsikia kwa kiki yoyote, kwa story yoyote, lakini mwisho wa siku bado kwenye akaunti yake tunaona kile ambacho anakipost na nini. Mwisho wa siku sasa tarehe 29 ilikuwa ni siku ya jana, na alimpost Alikiba kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa, ambapo Alikiba alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, ilikuwa ni jana, si ndio? Sasa Nay wa Mitego akapost picha ya Alikiba, of course akamuisha happy birthday. Sasa kwenye comments mashabiki wakafunguka mengi sana, wengine wakimuita Nay wa Mitego mbona mnafiki, mbona ametoa kazi hujai kupost, mbona vitu vyake vingine uposti, leo unamposti na nini, hatujai kuona chochote unamsupport kuhusiana na Alikiba, lakini leo unampost. Wengine wakimuita mnafiki na nini, lakini comment zingine zikifurahia, wengine wakimpongeza Nay wa Mitego kumuisha happy birthday Alikiba. Kwa hiyo comments zimekuwa ni tofauti pia, na wengine wakisema vile ambavyo wao wanaweza. Unajua Instagram pia ni sehemu pia ambayo ina uhuru, kila mtu ana uhuru wa kufanya kile ambacho ana uhuru nacho, kwa sababu hakuna mtu ambaye atamshika mwenzake mkono na vini kutofanya. Lakini mwisho wa siku comments ni tofauti mbili, wengi wakisema hivi, wengine wakisema vile, lakini mwisho wa siku Nay wa Mitego yeye ameamua kufanya hivyo kwa sababu anaona ni sahihi kwake kumuisha happy birthday Alikiba. So hii ni miongoni mwa kitu ambayo ina trend sana, lakini mwisho wa siku Nay wa Mitego kupitia pia page yake ya Instagram, Insta story pale alipost akaandika maneno fulani hivi kuhusiana na show mbili ambazo zimefanyika za Harmonize pamoja na Diamond, lakini pia akasema naona ubishani ni mwingi sana, mwisho wa siku tuna kama ni za bure basi ni kitu ambacho kinachekesha sana. Kwa hiyo akaweka emoji za kucheka pale na vitu kama hivyo. So hivyo ni vitu ambavyo vina trend sana kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Nay wa Mitego. Kitu gani hasa ambacho unaweza ku comment kuhusiana na hii kitu ambayo Nay wa Mitego imemkuta baada ya yeye kumposti Alikiba? Acha comment yako sasa hivi kupitia Jay Media, lakini cha msingi usisahau kusubscribe, ku turn on notification ili wa kwanza kupata habari yote hapa na Jay Media. Like, comment pamoja na kushare, inakuwa ni mpango mzima.